Washa gari twende.
Eh?
Washa gari twende. Washa gari.
Anawasha gari.
Eh.
Sasa mimi anajua mimi anabebanga kile kitu. Siwezi kiberiti pia niko nayo. Na kuwashia gari saa hii saa hii naikelea wapi sasa? Washa gari.
Ah, zima zima. Kuwasha gari sio hivyo.
Sasa wewe anaambia mimi nawasha gari. Mzee yangu, mimi leo anataka leo niendeshe wewe.
Mm? Wewe wajua kuendesha?
Hii bana mimi naendesha bana kitu gani mimi naendesha hii?
Nitatizo. Sawa, lakini hii gari haina mafuta.
Wallahi hata haina mafuta.
Haina mafuta hii.
Hapana, pata shida mimi akona mafuta mingi hapo kwa hiyo handbag yangu. Hii na mamaliza. Hii si anaweza tumia vizuri sana, naendesha nayo mafuta mbaya sana.
God have mercy upon us. Sasa haya mafuta ya mwili ama mafuta ya gari?
Sasa amesema haina mafuta hii, mimi iko na mafuta hii. Hii ni smart hata kule unapata na bei ghali. Yeah.
Sio haya, ni twende petrol station tukaweke mafuta.
Sema kitu ieleweke, wewe anaambia mafuta. Mafuta ni hiyo ya kujibaba.
Haya sawa, washa gari twende.
Eh?
Washa gari twende. Washa gari.
Anawasha gari.
Eh.
Sasa mimi anajua mimi anabebanga kile kitu. Siwezi kiberiti pia niko nayo. Na kuwashia gari saa hii saa hii naikelea wapi sasa? Washa gari.
Ah, zima zima. Kuwasha gari sio hivyo.
Sasa wewe anaambia mimi nawasha gari.
Unaona hiyo hapo, ukikanyaga hiyo, hiyo hapo chini hiyo. Unakanyaga hiyo alafu unafinya hapa, ndio kuwasha gari.
Sasa mimi bana jua wewe ananiambia washa.
Hii ni start, start, hii start. Haya sawa, acha tuwashe. Umekanyaga? Sawa, gari umeona imewaka sasa.
Amawaka.
Eh. Haya. Kata, shika umsukani ukate upande wa kulia.
Ha?
Shika hii, kata upande wa kulia.
Mimi amebeba kisu lakini.
Sasa kisu cha kazi gani?
Sasa amesema nakata hii side.
Kazi. Ukiambiwa kukata unazungusha hivi ndio kukata huko.
Wewe anajua uelezi vitu straight.
Hivyo.
Wewe bana eleza mtu straight. Sasa mimi nafanyaje?
Kazi ipo. Haya sawa. Ushajua kukata ni hivi, rudi nyuma sasa.
Sasa napita aje bwana yangu huku?
Yaani sio wewe kurudi nyuma, ni gari irudi nyuma.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wacha narudi.
Le monde part en couille.
Nini sasa?
So amesema mimi narudi nyuma.
J'ai du mal à imaginer ce genre de truc là.
Mimi narudi nyuma sitaki.
J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui ah.
Hivi mke wangu uko sawa kweli?
Mimi mama rudi nyuma, wewe umesema.
Nakwambia rudi nyuma, yani piga reverse ndio kurudi
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa mimi anajua aje anaambia nirudi nyuma, mimi nimerudi.
nyuma, sio wewe utoke.
Le monde part en couille.
Sasa wewe umeniambia uje kuendesha gari wewe.
Ah, nimekataa sitaki tena, chukua gari yako.
J'ai du mal à imaginer ce
Hiyo kurudi nyuma ndio hii.
Eh, ndio hiyo sasa.
Haya, rudi kule kwako basi, tuende zetu nyumbani.
J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui
Yaani ambao urudi nyuma, unatoka kiti cha dereva waja nyuma.
Ninaenda zangu.
Kazi ipo.
Si tushuke kidogo tuangalie vitu kidogo vya jioni, alafu tuangalie na shopping kidogo. Unajua mambo yanaanza kukaribia karibia sasa.
Ah, ni sawa, kuna shida.
Sawa. Wacha kila kitu, hakuna nini beka, si uko? Si kila kitu iko sawa, ama una wasiwasi?
Ah, baba mimi baba msibia kokosi.
Sawa basi, sawa. Shuka. Acha tu.
Kanjira kare kura nani dukani. Ah. Sawa. Mimi mwana wangu ataka pesa za sikukuu. Mheshimiwa niye na kunyumila bure bure tu wara. Na mwiyire yo mzee gari yetu kosa pesa ndamanya mwenye. Mwiyire zikwa babi ya rabi pesa. Zikababi pesa zi. Nze nkagwirwa rabi nkababwagazanirwa. Yo mchewe kakosa pesa. Tamna rorosi marashi. Gana byanago pia hii. Oh! Oh. Zinauka nazo sosi hizi. Ndamanya mwenye yagura mwanachi wangu mabwebwe matsano. Gura mwanachi wangu mabaya matsano.
Nilikuwa nadhani utapata vitu vya maana kumbe hata, lakini
Ah, sijaona vitu vya maana. Si twende tu Ukunda tukaangalie kuna maduka, ama unaje?
Ukunda eh. Bado ni mapema, twende baba.
Ah, sawa.
Ingia, wacha twende. Sasa nikuaje tena?
Sijui si Beka liko hapa?
Si tu. Aha.
Mbona mfuko wangu uko wazi?
Mfuko wako uko wazi? Hebu angalia.
Ah, marashi yangu ameenda wapi mume wangu?
Sasa kama ngoja ni haya.
Sitakuwa ameenda wapi Beka?
Lakini unajua tulikuwa tumeacha nini hapa?
Nakumbuka palikuwa na pesa na marashi humu pia ameenda.
Marashi. Sasa ngoja, pengine tulikuwa tumeweka huko chini.
Hakuna kitu.
Hebu. Lakini mwenyewe yuko wapi? Mpaka dirisha ameliacha wazi.
Hebu ngoja. Kama labda iko, ngoja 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 niangalie.
Wewe yuko wapi?
Subiri.
Atakuwa ameingia kwa buti basi, itakuwa ameingiza kwa buti, itakuwaje?
Beka.
Hayuko.
Ah, hayuko mume wangu kabisa huku. Sijui ameenda wapi. Hayuko. Hayuko hapo Beka. Sijui ameenda wapi.
Ilikuwa 100,000 ile.
Ilikuwa 100,000. Sasa itakuwa ameenda wapi nayo?
Mimi ngoja. Unajua nilifanya kuletewa yule na mzee Majidi.
Oh. Basi itabidi umemtafuta mzee Majidi atuambie yuko wapi.
Itabidi manake ngoja. Hebu pigie simu, tujue. Pigie simu. Kisha unipe mimi, piga unipe mimi. Haiwezekani. Na anaonekana kijana mzuri, nilikuwa nimemwajuzi sio juzi mwanzo ulisema nimwache ofisi.
Mimi hata nashangaa kabisa.
Najua sijarudi ofisi nikajua pia kuliendelea namna gani.
Mimi hata sielewi mume wangu.
Nipe.
Haiti ni mteja, mzee Majidi ni mteja.
Ni mteja.
Ni mteja.
Pigie Beka. Nipe mimi nijue maana. Nipe, usipanic, nipe.
Ni mteja amezima simu mume wangu.
Hebu lete, pengine we usikii vizuri. Kweli mteja hapatikani.
Amezima simu. Atafanya nini?
Ama pengine tuliziacha huku.
Umeweka hapa.
Ngoje.
Maana hiyo ndio ilikuwa pesa tulipe kule ya shopping.
Hamna. Nakumbuka tuliacha hamna kitu.
Itabidi tumemtafuta mzee Majidi mume wangu. Hiyo pesa ni pesa nyingi sana na ujue ilikuwa ya vitu nyumbani.
Hata kama si pesa, lakini mwenyewe na yeye ameenda. Bismillah. Wacha twende.
Sasa madzichetu gachidigo gaivi dzimutu kari yangu saa 2 mpaka ndiwe nafika saa 6 tari bado fika iri dzimtu takurishughulikie riro lakini tatari na tarimanya tamana sinywa njuve naye iywa yangu. Hello. Namba hivi mwanache wangu tulia, mimi kwenye mkutano na marigiza mkutano iba alafu ndredza mkwenye mkutano mimi ndredza babo iwo tulia uwe sikwamba utakadera ra wajakoya mimi ndakwarira dera ra sikukuu zuri undapendeza na abaya dzuru. Yani iwe chokuo vyangu saa yose mbona mwivi lakini mwino
Nilikuwa najitayarisha na
unadzitayarisha chitu chani? Wewe unafikiri ni asichana ngapi anonitaka mimi? Ni asichana anje ambao ananitaka mimi? Mimi nakwambira angu saa 2 wedza iwa saa 6 ndoredza iva. Wewe utakutsamburirwa uwe ndio na shida lakini mtu
basi aishe. Paona.
Salamu alaikum mama.
Waalaikum salam.
Habari gani? Sasa iyo nkedza naye iba Waridi Collection ndio bana nguo nzuri kabisa iba. Aha. Kedza naye iba. Samburu utakacho mbona wadziyala yala nawe? Ah.
Sasa utsambure, tsambura utakacho, minga kwambira pesa zibaba. Tsambura unachotaka. Kuna madera manono manono, kura tsambura kosi paka iko. Na mimi nchikwambira bari saa 2 manya saa 2, so unasagare ko mpaka saa 6 ndio uredza. Mimi ni asichana anje anaontaka sana mimi.
Yaishe basi. Nzuri mashallah.
Chira ambacho kachimenza ara uwe, ara pesa zibaba iba. Pesa zibaba iba. Iga gosi matsatsa iga.
Hii dress hapa nyuma.
Tambura uwe kuna haja uze bei. Mama anayotaka mturuzire.
Nzuri nitanda bichi. Ya bichi.
Unafikiri hivyo vivulana vyo vya nongo vyeko mtaani vinaweza kuendera mambo zaiga? Ukaambwa bari saa 2 unachelewa mpaka saa 6 unanika iba na mino namanya ni mtu wa shughuli nyingi. Unanika iba na mino ni mtu wa shughuli nyingi. Ama unataka nkutie makofi sasa hivi? Nkutie makofi mino.
Ah, nimekuambia yaishe baba.
Nkutie makofi mino. Nkupige mino. Nkupige mino. Nkutie makofi. Nkutie makofi. Tambura hivyo. Tambura. Tambura.
Najua yule mzee naye matata matata, mzee wangu wa nguvu wa siasa, lakini sasa kumtafuta sasa ni mtihani. Unajua mara nyingi yeye mara yuko wapi, mara
Ah, mume wangu, Mzee Majidi si huyu?
Yuko wapi?
Huyu ambao namfananisha mimi. Huyu mwenye kofia.
Ndiye, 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 ndiye. Naye kwa hapa Mungu ametusaidia. Twamtafuta mtu alafu na wewe una macho ya kuona. Mimi kama mimi wewe unajua ningempita yule.
Ah, mimi kwa nishamuona kwa mbali.
Yule unajua mimi
Hai, vipi bwana? Umzima?
Ni mzima lakini sasa sikiza mzee Majidi.
Mimi nikaja mpaka kule.
Mambo ya kuja ulinipigia simu wewe yako ngoje. Yule barobaro wako yuko wapi?
Ndio huyo nani
Barobaro wako yuko wapi?
yupi?
Si uliniletea kijana wa kazi wewe ukasema kijana wako barobaro mwaminifu na nini, nikamwachia ofisi nikaenda Nairobi, alionitenda niambie yuko wapi?
Mimi nilikuja ofisini hapa kaniletea matata sana, alikuwa
Mimi nataka wewe unamjua kwao?
huyo nanio huyo kijana. Kwani kumetokea nini?
Sijui nitamuelezea ama nizungumze, maana yake mimi hata sina la kusema.
Acha tumwambie.
Kumetokea nini? What's wrong?
Tulikuwa naye twenda naye shopping, tukamwacha kwa gari. Kwenye gari kwa tumeacha pesa kiasi cha milioni 1.
Ayo.
Alafu samahani, not milioni 1, 100,000. Kwenye mfuko pakawa na marashi. Twarudi kwenye gari, pesa hakuna, marashi hakuna na haonekani.
Hayupo. Sisi tatizo langu ni kumpata, yuko wapi? Wewe ndio ulimleta.
100,000.
Ingia kwa gari utupeleke kule mzee Majidi, tuheshimiana. Haya. Kwani
Yuko sawa kweli huyo mzee? Kwani mume wangu watu kama hawa watu wa wapi? Lakini mbona anashindwa kuelewa vitu vingine?
mzee wangu wa siasa wa miaka mingi.
Huyo.
Haya.
Sasa mmepiga hata kwa simu.
Simu ni mteja. Tuliporudi tu kitu cha kwanza kuona mwanzo, tuliporudi hayupo. Ndio tuangalia kitu, ndio piga simu hatumpati. Tukiangalia vitu hakuna, pesa hakuna, marashi hakuna, hatumpati.
Huyo ana tabia ngumu kweli kweli huyu.
Waniletea mtu ambaye ana tabia ngumu. Yaani wewe mzee Majidi, unajua sasa nafikiri nitakukosea heshima. Wewe unaniletea mtu ambaye unajua ana tabia ngumu.
Hapana, hiyo tabia yeye itakuwa imetoka mbali sana. Baba yake mio yule marehemu alifanya kazi Kenya Dewe wakati huo, akaja akaiba skrepu za
Sasa mambo ya Kenya Dewe tuache, tupeleke kwa yule kijana
Sasa mimi nitajua amekwenda wapi yule, eh? Sasa hii sisi kumtia balaani mimi hii sasa, eh?
kwao. Kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Kwao wakujua.
Nyumbani kule si nani huo atakuwa amepotea vipi? Na kule mahali nilimtoa ilikuwa ndio nyumbani kule, hata nikamleta kazini kwangu.
Ingia kwa gari. Na ujue sasa mambo ya polisi manake mengine, lakini kabla tufike huko ingia kwa gari.
Hayo mambo ya polisi. Sasa mimi polisi mimi nimefanya nini?
Si wewe, twende tukapige ripoti kwanza, tukapige ripoti. Mimi wewe ndio wamjua. Unajua mimi hata kitambulisho chake sikuchukua, nilikuamini wewe.
No.
Ingia, ingia.
Ufanye hivi kumbe ofisini amerudi
Twende
Ingia.
mambo mengine.
tumpelekeni polisi bwana.
Ingia kwa gari.
Wewe ni rafiki yangu sana bwana.
Ingia kwa gari. Nilikuwa nafikia mlango mfungo umeingia. Mbona mzee tena tunafanya na hivyo? Maanake sasa kuanza kusema sijui kama ilikuwa ni jamaa yenu ama nini.
Balaa hii sasa.
Maanake
Nilikuwa naja na mguu tu.
Mimi kila siku mume wangu nakukanya kwa makini na watu ndio
Shida hii kabisa sasa mimi matatani humu.
sasa tutapambana mbele.
Ha?
Tutapambana mbele sasa.
Si tumtafuteni tu huo tutampata. Sasa tukisema hivyo bwana tandaza. Ni umri huu naenda jela nifanyeje? Eh?
Wewe nitasema yuko wapi kwanza?
Ah, tusifanyane namna hiyo bwana. Yeye tumtafute kwa utaratibu. Mtu hapo eh?
Utaratibu amezima simu. Utaratibu gani sitotafuta? Ha?
Au wewe tupeleke huko kwenu mnakoishi. Kama hana sehemu nyingine itakuwa nkwenda tukue kwa kwenu.
Potelea mbali. Tutamsaka na tutampata. Yule nikimpata mimi sijui itakuwaje. Yeye atakumtia mimi kwenye balaa. Ah.